Wahouthi wa Yemen kwa mara nyingine tena wafanya mashambulizi mazito dhidi ya Israel. Wahouthi wameshambulia ngome tatu za Israel kwa kutumia droni tano. Jeshi la Yemen limetangaza kuwa limetekeleza mashambulizi matatu ya ndege zisizokuwa na rubani, drones, katika maeneo matatu ya Israel. Kupitia televisheni ya Al-Masira imetangaza kuwa taarifa ya jeshi la Yemen iliyosomwa na msemaji wa jeshi hilo Brigedia Jenerali Yahya Saree imesema katika shambulizi la kwanza droni mbili za Wahouthi zimelenga shabaha muhimu ya utawala wa Kizayuni, na katika shambulio la pili droni mbili zimepiga katika kituo cha kijeshi huko Askalan, na katika operesheni ya tatu droni moja ya Yemen imepiga shabaha ya kijeshi katika eneo la Negev. Jeshi la Yemen la Wahouthi limetangaza kuwa operesheni zote tatu zimetekelezwa kwa mafanikio. Katika taarifa yake hiyo, jeshi la Yemen limetoa wito kwa raia wa nchi za Kiarabu na Kiislamu kutekeleza wajibu wao ili kuwahami wenza wa Palestina na kulaani jinai za Wazayuni kwa kufanya maandamano kwa wingi katika siku zijazo. Jeshi la Yemen la Wahouthi limetahadharisha pia kuwa litaendelea kushambulia utawala wa Israel hadi hapo Israel itakapositisha mashambulizi yake dhidi ya watu wa Gaza na kuondoa mzingiro katika eneo hilo. Wapiganaji wa Kihuthi wa Yemen wanasema wametekeleza mashambulizi hayo dhidi ya Israel masaa machache baada ya utawala wa Israel kudai kuwa umesambaratisha mashambulizi hayo. Hata hivyo, Wahouthi wamekuwa wakifanya mashambulizi ya mara kwa mara, lakini pia hata mamlaka za Wahouthi zimesema hawataachana na mashambulizi hadi pale nchi ya Israel itakapoachana na mpango wake wa kufanya mashambulizi dhidi ya taifa la Wapalestina na kuua Wapalestina wasiokuwa na hatia. Nchi za Magharibi zinaamini kwamba Wahouthi hupata msaada mkubwa kutoka nchini Iran na hata Israel inaamini hivyo. Na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alitangaza hadharani akisema kwamba Wahouthi watakutana na jambo zito ambalo hawakuwahi kukutana nalo hapo kabla. Anasema kwamba watafanya kila liwezalo kuwasambaratisha Wahouthi, huku akisema kwamba kwanza lazima waanze na Iran, lazima waishambulie Iran hadi pale itakapoachana na mpango wake wa kuipa silaha au kuwapa silaha wapiganaji hao wa Kihuthi. Hata hivyo, Israel ilitoa tangazo kwamba makundi yote ya wapiganaji katika Mashariki ya Kati yanapaswa kurejesha silaha. Ameagusa makundi kama vile kundi la Hamas huko Palestina katika ukanda wa Gaza, na akaligusa pia kundi la Lebanon la Hizbullah ambalo kiongozi wake Naim Qassem amesema kamwe hawatoweza kuacha silaha zao na kuzikabidhi serikalini. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.